Naongea.
Haya, achia mikono yake.
Naongea mimi.
Achia mikono yake.
Yote.
Niachie mikono yake nyote.
Naongea.
Mikono ile itanyoka.
Naongea.
Achia mikono yake.
Naongea yote.
Haraka nyote.
Naongea yote.
Jina la Yesu. Fanya hivi, fanya mikono. Fanya hivi, fanya tu.
Mizito.
Fanya, hakuna pepo hapo kutumika.
Mizito sasa.
Haitakaa pepo hapo.
Mizito.
Father, in the mighty name of Jesus.
Nataka
Wewe pepo aliyekamata mikono hivi.
niseme.
Angalia pepo aliyemnyonga mikono anataka igeuze. Anageuza viganja vyake. Haya, wewe pepo, achia viganja hivi. Achia viganja hivi. Achia viganja hivi. Toka haraka. Toka haraka. Moto wa Mtakatifu. Moto wa Bwana, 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 moto wa Bwana. Toka nje haraka. Toka nje haraka. Toka nje haraka. Achia mikono yetu. Baba, asante Bwana. Mikono hii natangaza neno la Bwana. Huwezi kuleta uongo shetani na mapepo yake. Hii mikono naifungua kuanzia sasa. Baba, pokea uzima, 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 kwa jina la Yesu, pokea uzima. Hawa pepo nyekundu, tuma chako, majini, majini hao. Hayo majini hayatakaa tena. Acheni mikono yako. Hebu niwachie. Nyamazeni tu kimya. Nyamaza. Naomba nyamaze kimya. Binti, sogea hapo. Sogea, njoo. Usiogope, njoo. Njoo. Kunjua mikono yako. Kunjua, kunja tena. Kunja tu, usiogope. Hao ni pepo la hofu, ndio pepo la hofu. Kunjua mikono, ifanye hivi. Fanya hivi. Hao ni pepo la hofu. Hawezi kukaa, kuna moto hapa. Hawezi kukaa. Weka hapa mkono wako. Weka mikono yako miwili hapa. Baba, hii mikono. Mkono wangu Baba, ninajua una moto. Na binti huyu, wewe mganga, nasema naye mganga, naongea na wewe unayeniangalia, uliyemshikisha mkono huyu binti. Haya, pigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Mwacheni hapo, mwacheni. Fanya mikono yako hivi. Fanya hivi mikono. Pigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Kunja tena mikono yako hivi. Kunja mikono tena hivi. Piga vigelegele kwa Yesu. Piga kelele. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Unasikia kwenye mikono?
Eh?
Unasikia mikono yako?
Kidogo kama inatetemeka.
Natetemeka kama ganzi.
Kama ganzi hivi.
Ganzi lipo hapo. Ganzi lipo. Weka mkono, shika mkono wako. Ushike hivi. Bwana asante. Naomba uweza wako, mkono wako wenye nguvu, na hata ule mganga aliyekuwa anataka kumilikisha roho za kishirikina za uganga, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako itembee na binti huyu, atafanikiwa tena katika jina la Yesu. Amen. Kuna vitu ambavyo ulikuwa umepewa kama urithi.
Ndio, kuna anachokiongea ni kweli.
Nachokiongea ni kweli. Kuna vitu ulikuwa umepewa urithishwe.
Ndio. Pale nilipotoka nafika nyumbani, akawa ananipa dawa niwage napika na kunywa. Nikawa zingine anasema niwage naoga, naogea. Nikawa nafanya hivyo. Siku nyingine nikaenda tena. Nilipoenda akaniambia anayekuchezea ni jirani yako, yaani kama mpangaji wangu, mwenye nyumba ambaye alikuwa amenipangisha.
Ndio.
Akasema saa hizi ukifika ukimsalimia utaona akujibu au utaona anakununia huku unapika dawa hizi. Kwa kweli yule mama mwenye nyumba alikuwa ni mlokole. Yule mama.
Ndio.
Sasa mimi nikaona ile ya kumchukia, nilikuwa namchukia maana kwa yule kama ndo mchawi wangu. Yule mama akawa anajiuliza huyu mtoto mbona anisalimii? Siku moja akawaita wenzake, wenye kanisa wenzake, akasema mje nyumbani tuombe. Wakati wanaomba nilikuwa ndani kwangu napika. Sasa nikaona kama wanaomba.
Ya Bwana anapenya hapo, siogope, endelea.
Nikawa watu mbona wananisema mimi wanapoomba mle ndani na nini kwenye nyumba yake.
Kuna vitu kwani umepewa? Kuna vitu unavyo nyumbani?
Kuna vitu sawa. Kuna vitu, kuna jiwa, kuna kijiwa alinipa, kijiwa hapana.
Unacho nyumbani?
Juzi nikawa nimekaa, katika kukaa huyu yule pale jirani mwenzangu yule, usiku nikawa naota.
Naam,
Sasa mbona mimi nateseka hivyo kwa nini? Na sina.
Hauna vitu, ngoja kwanza. Hauna vitu vyovyote nyumbani?
Sasa hivi sina. Ila nilipoota usiku nikaona, naangalia upande wa ndugu naona kama ni simba, upande wa marafiki naona kama ni nyoka. Sasa nikasema mimi nifanyeje? Nikaona kuna mtu kama ananituma anasema kilichobaki sasa hivi mtegemee Mungu. Nikaona leo imekuja kama naomba usiku. Asubuhi naamka, yule dada nilikuwa namchukia, nilikuwa siongei naye. Anaponisalimia, yani nilitokea tu kumchukia bila kosa lolote. Anaponisalimia nilikuwa najibu tu shingoni. Nikaona anasema hivi, twende, anasema anaongelea mambo ya kanisa. Na leo mimi nanivutia anaposema kanisani. Akasema kuna kanisa pale inaitwa nani? Adonai, twende. Ndio akasema pale Adonai twende. Mimi nikasema pale wanaombea kweli? Akasema wanaombea twende. Ndio ikawa inagoma goma. Nikamuuliza kwani saa ngapi? Nikasema kweli dada, mimi katika maisha yangu amani nimekosa. Akasema hivi, basi twende saa 9. Ilipofika kabla ya saa 9 nikaona kama usingizi mzito umekuja. Alafu kama kuna kitu kinaniambia amka. Nikaamka, nikamwita huyu dada, twende. Akaniita, tunakuja. Wakati tunakuja hapa, tunapandisha hizi ngazi.
Unapandisha?
Tunapandisha hizi ngazi, tukaanza kumwambia ameshakuja. Kama kuna kitu kinaniambia, hebu kwa nini usiruke hivi hapa chini, usiingie huko?
Uruke kwenye ngazi, uruke chini.
Kwenye ngazi kule njia hapa ndio. Lakini yule dada sikumwambia. Nikawa
Hao ni pepo.
nakuja, nikaingia humu ndani. Nilipoingia humu ndani, kiukweli hata mtoto wangu binafsi hata kumweka mbele za watu au nikae naye nilikuwa sina uhuru, kwa sababu mimi nilishajua, kwa sababu watu walikuwa wanasema mtoto albino ukimshika mbele za watu kuna imani za kishirikina za watu ambao wanasema ni nini, ni kama kusema kwamba wahitaji wa kelele wanahitaji. Kiukweli mtoto wangu nilikuwa namficha, hata watu nilikuwa sitaki wale wamuone mtoto wangu. Cha ajabu nafika humu ndani nikaona mtoto wangu ndio, nikasema hebu mfunue. Kila ndio, hebu mfunue.
Umekutana na Mungu
Ni kuna roho inakuja inasema alichokiumba Mungu binadamu asikitenganishe kiukweli. Nikafikiria hivi, kuna siku kweli nilifikiria huyu mtoto, kwa nini Mungu amenipa mtoto kama huyu? Kwa nini Mungu sio asimuue tu? Mbona watu wananisema ndio, mbona watu wanasema kwamba huyu mtoto yupo hivi?
Mtoto wako ni albino.
Alafu sasa cha ajabu nilipozaa mtoto huyu, dada yangu yule ambaye nilishauri enda kwa mama kienyeji, ananiambia yule kaka anakuulizia. Lakini nilipofika hapa nikaona amani yote ninayo, na mtoto wangu namwachia tu, na huko nje nikitembea mtoto wangu namwacha huru tu. Na narudi njiani, kuna dada akaniambiaje, huyo mtoto saa hizi mnunulie hata mwavuli wangu unamfunga tu hivi, unatembea naye ukiwa umemfunga tu mwavuli.
Kwa hiyo ulikuwa unaogopa, ulikuwa unamficha mtoto kwa sababu umezaa albino.
Nilikuwa naogopa, ndio mpaka nikasikia nikasema au niende kwa mganga kanisaidie, lakini leo ilikuwa inasema
Hapana, umekuja mahali hapa kwa Yesu. Mtoto wako yuko huru na atakuwa vizuri, Bwana atakutunza, usiogope.
kwa kweli sasa hivi nina amani kweli, na mtoto wangu naweza nikatembea mbele za watu nikamwachia, ila kinachoniogopesha tu ni jua. Lakini hata usiku nilikuwa namfunga, lakini sasa hivi namwachia tu nina amani.
Pigie Bwana Yesu makofi. Asante, barikiwe sana. Kachukua mtoto wako, ngoja tunaombea na kumwombea. Baba Mtakatifu, asante Baba, tunakabidhi mtoto huyu. Shetani alikuwa amekusudia mabaya, lakini Baba amekusudia mema. Pokea sifa na utukufu. Mlinde Baba akakuwa katika hekima yako. Sasa yote pia mtunze hofu ya namna yote ya kiganga, ushirikina uliokuwa unataka kufanyika mahali hapa, kwa jina la Yesu au utatenda kazi. Maana umesema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen.